Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.
Tupo katika dunia ambayo teknolojia imeshika kasi sana. Ndiyo maana makampuni makubwa duniani kila kukicha wanaboresha usalama wa mitandao yao kwa watumiaji wake ili kuepusha vitendo vya hacking. Hivi karibuni pia wanamuziki Diamond Platnumz na Mbosso kutoka lebo ya muziki ya WCB walipatwa na janga hilo baada ya akaunti zao za YouTube kushambuliwa na hackers. Na mwisho wa siku ilipelekea channel ya Diamond Platnumz kuwa suspended kwa kile YouTube walichosema ni kukiuka sheria na sera za platform yao. Sasa leo nataka nikupe orodha ya mahackers watatu hatari zaidi ambao walitisha usalama mabenki na mataasisi mengi ya serikali na hadi wengine kupelekea kufunguliwa mashtaka na kufungwa. Mimi naitwa Ananias Edgar. Namba 1 ni Hamza Bendelladj. Huyu ni raia wa Algeria. Ni haka ambaye alidukua mitandao ya mabenki 217 kutoka Marekani na Ulaya na kisha kutengeneza jumla ya dola milioni 280. Kisha alizitumia fedha hizo kutoa misaada kwa Wapalestina. Hamza alizaliwa mwaka 1988 huko Ozone, Algeria. Ni mhalifu ambaye amepewa jina la utani la Smiling Hacker. Jamaa amebarikiwa kuzungumza lugha tano ambazo mara nyingi huzitumia kwa kazi zake za hacking kwenye nchi mbalimbali duniani. Alikuwa ni miongoni mwa mahackers tishio na hivyo kuingia kwenye top 10 ya wahalifu wa kimtandao wanaosakwa zaidi na Interpol pamoja na FBI kwa miaka 5. Jinsi jamaa alichokuwa anafanya ni kuziambukiza kompyuta virusi viitwavyo Spy Eye Botnet, ambayo iliathiri utendaji kazi kwa kompyuta zaidi ya milioni 60 duniani kote, nyingi zikiwa ni za kutoka Marekani. Hivi virusi alivitengeneza yeye kwa kushirikiana na rafiki yake mwenye asili ya Kirusi aitwaye Alexandri Andreevich Panin, almaarufu kama Gribodemon. Lengo likiwa ni kuiba taarifa za benki zilizohifadhiwa kwenye kompyuta zilizoambukizwa. Alikamatwa mwaka 2015 kwa mujibu wa vyombo vya habari na alihukumiwa nchini Marekani kwenda jela miaka 15, japo kuna taarifa za awali zinasema kwamba alitakiwa kuhukumiwa miaka 65, lakini pia kupigwa faini ya dola za Kimarekani milioni 14, na hii ni kwa mujibu wa US Department of Justice. Lakini pia kabla ya hapo aliwahi kukamatwa huko Thailand mwaka 2013 kabla kusafirishwa kupelekwa Marekani kujibu kesi zingine zilizokuwa zinamkabili. Ni mtu anayetabasamu sana wakati wote, na hata alipotiwa mikononi mwa vyombo vya sheria bado alikuwa na tabasamu tu. Kiufupi jamaa alikuwa anapiga hela ndeni anaenda kuwasaidia wahanga wa machafuko sehemu zilizo na machafuko ya kivita duniani. Hata hivyo walihukumiwa nchini Marekani yeye pamoja na rafiki yake tarehe 20 Aprili mwaka 2016. Yeye Hamza alikula nyundo 15 na mwenzake nyundo 9 na miezi 6 jela. Namba 2 kwenye orodha yangu ni Kevin Mitnick. Alizaliwa mwaka 1963 katika eneo linaloitwa Van Nuys huko Los Angeles, California, Marekani. Alianza hacking akiwa na miaka 20 tu.
Kabla ya hapo alianza kama mwizi wa kompyuta kwenye baadhi ya makampuni kama Pacific Bell na baadaye mwaka 1982 akafanya hacking kubwa kwenye kampuni ya North American Defense Command NORAD. Na huko alifanikiwa kwa kiwango kikubwa. Mwaka 1983 kuna movie iliigizwa kwa sababu yake. Movie hiyo ilifahamika kama War Games. Kaitafute, iko vizuri kweli kweli. Basi bwana Kevin alikuja kufanya hacking nyingine kwenye kampuni kubwa ya Digital Equipment Corporation DEC. Na hii ilikuwa ni mwaka 1989. Kwa kipindi hicho DEC ndio kampuni ambayo ilikuwa inaongoza kwa kuzalisha kompyuta nchini Marekani. Hata hivyo haikuchukua raundi, jamaa kakamatwa na kisha kuwekwa ndani, lakini punde tu akamwachia kwa masharti ya kutojihusisha tena na vitendo hivyo. Lakini alivyotoka tu alikuja kufanya uhalifu mwingine wa kudukua kwenye system ya kampuni ya Pacific Bells na kuanza kuishi kwa kujificha, na alikuja kukamatwa miaka miwili baadaye na kuwekwa ndani. Namba 3 ni Adrian Lamo. Alizaliwa Februari 20 mwaka 1981 huku Massachusetts, Marekani. Mnamo mwaka 2001 Adrian akiwa na miaka 20 tu alifanya hacking kwa kutumia software iitwayo Unprotected Content Management Tool katika mtandao wa Yahoo na kisha kurekebisha makala ya chombo cha habari cha Reuters na kuongeza nukuu gushi yani feki za mwanasheria mkuu wa serikali ya Marekani kwa kipindi hicho John Ashcroft. Yaani aliongeza nukuu za Ashcroft ambazo hazikuwepo kwenye makala iliyochapishwa na Reuters. Lamo alipata umaarufu mkubwa kutoka kwa vyombo vya habari kwa kufanikiwa kuhaki na kuingia katika mitandao maarufu zaidi duniani, ikiwa ni pamoja na ile ya The New York Times, Yahoo, Microsoft na baadaye kukamatwa mwaka 2003. Katika hatua nyingine alikuwa akitumika kufanya hacking test ya mifumo mbalimbali ili kuangalia ubora na kuimarisha usalama wake. Lamo alipata jina la The Homeless Hacker kwa sababu alipendelea kuzurura mitaani akiwa na begi lake tudogo na mara nyingi hakuwa na sehemu maalum ya kukaa. Yaani alikuwa ni Mission Town tu asiyekuwa na mbele wala nyuma. Alifariki Machi 14 mwaka 2018 akiwa na umri wa miaka 37. Hii ni orodha ambayo nimeipanga mimi. Yawezekana nawe unawajua wengine ambao ni miongoni mwa mahackers hatari zaidi katika dunia hii. Unaweza nisaidia kuendeleza listi hii kwa namba 4 na kuendelea hapo chini kwenye comment. Asanteni.